7 08.
8.
22 22. Acha kuandika 22.
Mimi je, simu wangu kwanza. Wewe mbona unaongea sauti ya kiume?
Wewe vipi babu? Andika namba wewe, umetaka namba.
Wewe mwanaume mwanamke rafiki yangu.
Halo.
Hello, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena nimekuletea mwanadada. Huyu dada bwana, wengi anaishi Mbagala, wengi wamenitafuta sana bwana Binti Kigoma. Kama kuna mdada tunaona mitandaoni anafanya content, lakini yule sio mwanamke kabisa, yule ni mwanaume. Tunamfahamu, tumesoma naye, tumecheza naye michezo yote, ni mwanaume. Na mimi nikamfuatilia kwenye peji zake nikasema, hebu ngoja nimtafute kwanza huyu dada. Mimi naye imekuwa kama simu ni. Okay, nikasema ngoja nimtafute kwanza tujue ule ukweli. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa jina la sanaa naitwa Bitumbi, jina la nyumbani naitwa Muhaimina.
Muhaimina. Watu wanasema ni wewe ni mwanaume. Unahisi ni kwa nini wanasema kwamba wewe ni mwanaume? Ni mwanaume?
Sijajua mpaka sasa hivi. Na komenti kwa kweli naziona, nasoma, lakini unajua kawaida ya kitu labda mtu kakwambia na yeye mwenyewe hajawa na uhakika, kwa sababu mimi mwenyewe vile vile ni msanii na kuwa sirudishi comment juu ya comment.
Watu wanasema bwana wewe ni mwanamke, lakini pia mimi nikikuangalia hapa ndevu zipo kuanzia hapa, yani umenyoa tu umepaka makeup, lakini ndevu zinaonekana kabisa ni zile zinajaa kabisa, mustache mkubwa, yani zinajaa. Tuambie kuhusu ndevu sasa, hapa inakuwaje?
Hapana, yani kuzungumzia labda kwa sababu tu wapo wanawake ambao wana ndevu. Kwa sababu mimi mwenyewe nina uhalisia nyumbani kwetu, labda naweza nikakwambia wapo ambao wapo na ndevu na ni wanawake ndio.
Na ni wanawake. Halafu aise hadi mikono ya mwanaume kabisa una manyoya kwenye mkono. Hebu tuambie tunaamini vipi kama we ni mwanamke?
Labda kwa kusema zaidi, kwa kutaka kuamini labda kama mimi ni mwanamke, naweza labda nikakwambia labda nimpigie labda mtu fulani akupe labda undani wa maisha yangu toka utoto wangu mpaka hapa nilipofikia, na jinsi gani ambavyo mimi kuna kitu ambacho kimenishawishi mpaka nikawa msanii. Yeah.
Kitu gani kimekushawishi mpaka ukawa msanii?
Jambo la kwanza kilichonifanya mimi nikawa ni msanii ni yale mastress ya mapenzi. Baada ya kuumizwa na kitu kikali, mwisho wa siku na mimi nikasema wacha sasa hivi nijitoe huku niingie sehemu fulani.
Unapoteza mawazo.
Nipoteze mawazo, kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kulia yani kila wakati. Isitoshe kitu ambacho kimekuja kuniumiza zaidi, nimekuja kusalitiwa pale ambapo mimi nimepata jeraha kubwa la moyo wakati mama yangu ndo anakufa, alafu mwisho wa siku ndo mtu ambaye mimi ananiacha ndo akaja akanitamkia siku ile.
Siku ile ile mama yako amefariki.
Siku hiyo hiyo ambayo mama yangu mimi anafariki, na yeye ndo anakuja kuniambia mimi na wewe ndo basi.
Ndo basi, kwa sababu gani sasa?
Hakuna hata sababu. Isitoshe ilikuwa mimi nilikuwa ni mjamzito na yeye mwenyewe alikuwa anajua, lakini anakwambia mimi sitaki mimba ila bado mimi nakupenda.
Kwa yani una mtoto unasema. Watu wanasema kwamba yani kwenye brezia unaweka tu vitambaa, huna maziwa, we ni mwanaume.
Hamna, tukitoka hapa nitakuonyesha ili ujue zaidi kama mimi ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa sababu siwezi kuonyesha kwenye mtandao, mimi tayari ni mke wa mtu.
Utanionyesha nini? Utanionyesha nini? Lini?
Nitakuonyesha viungo vyangu kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu.
Utanionyesha kweli?
Yeah. Nisikuonyesha kwa sababu gani?
Sasa kwa nini unanyoa nywele usiziache? Mbona kuna mwanamke yuko Arusha anaziacha ndevu zake zinaota. Kwa nini wewe unazinyoa?
Mume wangu hapendi.
Una mume kabisa umeolewa?
Na mume kabisa na mtoto, mimi na watoto wawili.
Una watoto wawili. Mmoja anaitwa nani?
Mmoja anaitwa Aryan, mmoja anaitwa Arman.
Mmoja umezaa na baba mmoja.
Hapana, ni baba tofauti.
Wa kwanza umezaa na mwanaume anaitwa nani?
Kwa kwanza nimezaa tu na mwanaume wa kawaida.
Nani huyo?
Siwezi kumtaja.
Mtaje.
Siwezi kumsema.
Ni anajulikana?
Anajulikana na yeye mwenyewe hapa kwenye interview, pengine labda naweza nikasema ananiona kwa sababu ndo nipo live.
Anaitwa nani?
Na ananijua vizuri.
Hebu mseme. Mseme anaitwa nani?
Hapana, siwezi kumsema.
Mtaje bana.
Kwa sababu nitakapomtaja atajua mimi bado namfuatilia katika maisha yake.
Lakini umezaa naye, damu haipotei.
Ni kweli, ni kweli, lakini Masale mwenyewe ndo kasema mimi sio mtoto wangu.
Alikataa.
Alikataa kabisa, sio mtoto wangu wakati
Mtoto ukimwangalia anafanana naye.
naweza nikakwambia nafanana naye.
Ni wa kiume wa kike?
Ni wa kiume.
Anaitwa nani huyo mtu uliyezaa?
Anaitwa Arman.
Huyo mtu uliyezaa naye nani?
Siwezi kumtaja.
Tuambie kama ni maarufu, tuambie aanze kuleta huduma kwa mtoto bana.
Huduma analeta kama kawaida, nashukuru kwa hilo.
Analeta. Wewe umesema amekataa sio mtoto wake.
Mpaka kesho. Hapana, kakataa sio mtoto wake, lakini huduma ananipa kama mimi mpenzi wake. Lakini sipo naye kimahusiano.
Mpenzi wake wakati umeolewa tena.
Ndiyo nimeolewa, si ex wangu.
Sasa ex wako lazima kuhudumie.
Nimezaa naye, nielewe nimezaa naye, lakini anamhudumia mtoto, lakini anasema mtoto sio wa kwake.
Mtaje kidogo tu. Kidogo tu. Nani? Ni Diamond?
No.
Ni nani? Alikiba?
Hapana.
Ni nani huyo? Anaimba singeli, anaimba bongo flava.
Maarufu, ni msanii maarufu, kwa hiyo sipendelei kumtaja.
Mtaje bwana, kwa leo tumtaje ni nani? Mtaje bana. Mtaje.
Divoice.
Divoice. Kimenuka. Kwa Divoice ndio umezaa naye?
Ndio.
Ulizaa na Divoice ukiwa na miaka mingapi na yeye alikuwa na miaka mingapi?
Nimezaa na Divoice nilikuwa na miaka 21.
Wewe ni mkubwa kwa Divoice au mnalingana?
Mimi na Divoice tuko sawa sawa.
Umezaa naye mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume, nilikuwa naishi Tandika Davis Corner kwenye skuli hapa chini.
Sasa kwa nini wanasema wewe ni mwanaume unajivisha manguo ya kike?
Maneno mtandao naenda kwenye kanga yapo. Kwani wapo wanawake kibao wana tomboy sijui. Wanaitwa wale wanaume lakini wanawake. Tena mimi nashukuru sana mtu kuniambia yule mwanaume, kuna wengine wanaambia yule msagaji. Ni neno la kashfa.
Lakini pia nalo ni neno la kashfa mtu kukuita mwanaume na ni mwanamke.
Mimi sikasiriki, ni jambo la kawaida. Mimi ukisema wewe naumia. Mimi niko kwangu, nakula maisha yangu. Ukiongea chochote mimi naumia, labda rohoni mwangu labda ndo kila wakati ndo namuwaza tena. Jamani yule kaniita mimi mwanaume, hapana. Ni maisha tu, mambo ya kawaida.
Lakini kuna muda unavaa nguo za kiume.
Si kirahisi. Mimi sio kirahisi. Wakati mimi navaa nguo za kiume, najua leo hapa naenda kwenye ugomvi.
Kwenye ugomvi.
Yes.
Sasa unapenda kugombana kisa nini?
Tia kisu changu nyongani. Mama hapo usinishike.
Unakuwa umeenda kugombana kisa nini?
Mambo ya kawaida. Ni mambo ya kawaida. Kwanza mimi nikikukopesha kipita wiki umeniahidi kama siku tatu, ikifika wiki mimi sikuelewi.
Unachukua kisu.
Chochote kilichopo mbele na kugonga basi.
Kwa nini sasa unafanya hivyo? Ushawahi kwenda polisi?
Hapana bado. Lakini serikali za mtaa siku zote naenda, sikufichi kwa hilo.
Unaenda?
Naenda.
Badilika basi, kugombana sio vizuri.
Kugombana sio vizuri, lakini kuna vile vitu ambavyo mtu kumvumilia. Umenielewa? Ile kuvumilia, mshamvumilia mwisho wa siku mimi siwezi. Yaani maisha yangu mimi mwenyewe binafsi siwezi.
Du, kwa kweli mazito.
Nipo mwenyewe nimepanga, naishi na mume wangu, lakini sasa hivi mume wangu kaondoka. Kapata safari ya nje. Kwa hiyo mimi naishi na wifi yangu na nimepanga hapo uwanja wa Bakhresa.
Uwanja wa Bakhresa.
Ndio nimepanga.
Okay, ni kitu gani ambacho hutasahau kwenye maisha ya kipindi unakuwa wewe?
Kitu ambacho sitosahau katika maisha yangu, kipindi mimi niko na huyo Divoice. Kitu ambacho amekuja kunipiga ni kitu kizito.
Kitu gani alikupiga?
Ni kizito sana kwa sababu mimi nalia chozi la mamangu wakati yeye ndo mimi wa kuninyamazisha, yeye ndo mimi wa kuniliwaza. Mwisho wa siku anasema mimi wewe sikutaki.
Sikutaki. Hapo alikuwa ameshakuwa maarufu.
Yaani, anakataa mimba yangu, mimba. Na wakati ni ya kwake.
Kipindi hicho alikuwa ameshakuwa maarufu.
Bado, lakini ilikuwa tayari alikuwa anaimba, anaimba, anaimba tayari ilikuwa. Mpaka anakuja kuimba na huyu nani? Meja Kunta. Kipindi kile tuko pamoja.
Voice alikuumiza eh?
Sana. Sitosahau katika maisha yangu.
Mwanaume uliyekuwa naye sasa hivi unahisi amefuta machozi uliolia kwa Divoice?
Nashukuru sana kwa hilo. Sana. Anani respect kwa kila kitu. Yale machovu yote nilikuwa nayo katika moyo wangu ameondoa.
Mashallah, umefunga na ndoa?
Ndoa kabisa. Mimi Muislamu. Mimi Mzanzibari.
Okay, hongera. Mamako alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Kivipi yani?
Yaani kipindi unakuwa alikuwa anakushauri, anapenda kukushauri, mwanangu hivi, mwanangu hivi. Alikuwa ni mama wa kuachilia tu ufanye unavyotaka?
Hapana, mama yangu ni mtu alikuwa kunishauri kwa sababu mimi nimetoka Zanzibar, nimekuja Dar es Salaam kwa ndugu zangu, lakini mimi mchoraji. No maharusi, mpambaji pia napamba. Kwa hiyo nilikuja kutafuta frame huku wakati mimi tayari nishakuwa na huyu mwanaume ambaye anataka kunioa, alionioa sasa hivi. Akanipa hela, akaniambia nenda katafute frame Dar es Salaam, mimi nakufungulia. Sawa. Nikaenda pale Tandika nikaipata. Bahati mbaya au mzuri nikawa nikafungua mgahawa wa biashara, nilikuwa nauza mambo ya biriani, nini nini, kila kitu, vyakula vyote ambavyo unavijua. Nilikuwa nauza. Mwisho wa siku nilikuja kuzoeana na mkaka anaitwa Kinana. Kinana ambaye ni rafiki yake na Divoice. Yupo Tandika, Makodi brand ya. Mwisho wa siku Kinana ndo akaja akaniambia kuna kaka yangu hapa anakutaka. Ananitaka yeye. Mimi simjui. Siku zote ananiambia utamuona kesho. Njoo dukani utamuona kesho. Mimi nikipita pale Ananiita shemeji. Wakati mimi mwanaume mwenyewe simjui. Siku hiyo nakutana naye, kaambia, ah, mbona mrefu sana alafu mimi mfupi. Na sijui ni na nini kawaida. Kamwambia basi sawa, haina shida. Mimi nishakubali. Akanidanganya mimi nitakuoa, sijui nitakupeleka kwa mama, sijui ni na nini. Kaambia sawa, haina shida. Ndio najua tena wakati ule damu inachemka. Basi tena.
Okay, tunarudi kwa mama. Mama yani alikuwa anakupa ushauri gani kipindi unakuwa unapevuka? Mfano ulipovunja ungo.
Alikuwa ananishauri kwa mengi, mwanangu, unaenda huko kuna vishawishi vingi, tulia. Wewe ni mtoto wangu wa mwisho na kupenda na nakutegemea katika watu wote ambao nimewazaa mimi, wewe ndio mwenye akili peke yako. Kwa hiyo nakushauri mwanangu, jitulize. Utapata riziki yako. Najua tena msichana.
Okay, mama yako sasa hivi ametangulia mbele za haki, lakini pia kuna watu ambao wana mama zao ambao wako hai lakini wanawachukulia poa sana. Yuko radhi agombane na mama yake. Una maneno gani ya kumwambia?
Hakuna kitu kizuri kama mama. Mama ndo kila kitu katika maisha. Mama ndo nguzo. Yeah.
Pole. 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 Muombee apumzike kwa amani mama. Pole. Ni comment gani huwa zinakuumiza ukikutana nazo kwenye content zako?
Hapana, mimi binafsi mi comment sio sana kusoma. Yaani kuna watu ambao ndo wanasoma comment wananiambia fulani, kuna comment fulani mtu fulani kakucomment. Naambia sawa. Kwa sababu wana comment watu wengi. Kama Juma Lokole alipokuja akaniposti kwenye akaunti yake akanizungumzia Wasafi kule, mimi nilikuwa sina hata habari, ndio mtu ananipigia simu, umepostiwa na unaongelea, nikamwambia sawa. Mimi
Juma Lokole kwamba alikuongelea nini?
Alikuwa ananiongelea contact ambayo nimeenda kuna nazi mwendo kwenye mwendo kasi. Na alikuwa anachambua na mboga, ndio alikuwa ananiongelea.
Kwenye mwendo kasi ulifanyaje?
Nilikuwa nachambua mboga alafu nakuna nazi kwenye mwendo kasi.
Kwenye mwendo kasi. Akakuongelea kwamba watu wamevurugwa.
Watu wamevurugwa, yani udada ndo kazidi. Yaani udada ndo kazidi Tanzania.
Oh. Wakamwambia amekuongelea mpaka kwenye kipindi.
Nilifurahi kiupande fulani, lakini mwisho wa siku ndio hivyo hivyo.
Content imeenda na ulitaka iende.
Ndio.
Ni faida gani unazozipata kupitia content unazozifanya?
Faida napata, nashukuru, naitwa kwenye nyimbo tofauti tofauti, nashiriki. Naitwa kwenye filamu, naenda na shoot, nalipwa. Nashukuru, napata riziki yangu tofauti na ile labda leo nimetoka na Mwaza Juma, leo nimetoka na Mwaza Patrick. Hapana. Mimi sio mtu wa mambo haya.
Okay, mimi nakushauri bwana, ziache ndevu zikue. Mwambie mume wako mimi nataka hizi ndevu nizitumie kutengeneza pesa. Nakwambia. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mwache tu. Mbona wanawake wengine ambao wanaziachia ndevu zinakuwa tu na maisha yanaendelea. Watu wakizidi kusema sana kwamba wewe ni mwanaume, wache waseme, ili mradi mume wako anajua wewe ni mwanamke. Uongo. Na mimi simesema utanionyesha mambo fulani. Jimmy kata kamera anionyeshe. Kata huko.